E bwana, taarifa ama tetesi kutoka ndani ya klabu ya Yanga juu ya usajili, ambapo tunafahamu kwa sasa tuko kwenye dirisha dogo la usajili. Taarifa ni nyingi ambazo zinaihusisha klabu ya Yanga na baadhi ya wachezaji, wengine wakitajwa tayari wameshakwisha kumalizana na klabu hiyo, na wengine wakitajwa huenda wakasajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili, lakini wengine pia wakitajwa wameongeza mikataba ndani ya klabu ya Yanga. Sasa taarifa ni kwamba klabu ya Yanga unaambiwa bado inaendelea kupambana kukamilisha dili la mchezaji mmoja kati ya hawa wawili ili kuimarisha eneo la kiungo cha ulinzi. Bwana, wachezaji wanaohusishwa ni Kevin Nashon pamoja na Javier Osete. Bwana, Kevin Nashon ni mmoja kati ya wachezaji ambao baada ya kushuhudia Yanga wakitangaza usajili wa Patrick Israel Mwenda, mchezaji mwingine ambaye alizungumzwa kwamba huenda angefuata kutangazwa alikuwa ni Kevin Nashon, lakini baadaye tetesi zikawa zimefifia. Kevin Nashon akawa anazungumzwa kwamba huenda akatua ndani ya klabu ya Pamba Jiji, na klabu ya Singida Black Stars wao wakaona hakuna haja tena ya kufanya dili na Yanga juu ya Kevin Nashon. Lakini taarifa nyingine sasa zimerejea kwamba Yanga huenda wakakamilisha usajili kati ya wachezaji hawa wawili, Kevin Nashon pamoja na Javier Osete. Huyu Javier Osete ni kiungo mkabaji kutoka ndani ya klabu ya FC Lupopo ambaye ni moja kati ya wachezaji ambao wametajwa sana kutoka ndani ya klabu ya Yanga, na ni moja kati ya wachezaji ambao ukipita mitandaoni huko ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza ukasema wametajwa sana kwamba wana asilimia kubwa sana ya kutoa ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo Kevin Nashon pamoja na Javier Osete huenda kati ya hawa mmoja katua kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo tayari mpaka sasa limeshakwisha kufunguliwa na linatarajiwa kufungwa Januari 15. Kwa hiyo Javier Osete pamoja na Kevin Nashon ni moja kati ya wachezaji ambao wako kwenye rada za Yanga na muda wowote ndani ya hili dirisha dogo la usajili huenda tukashuhudia pengine usajili wao ndani ya klabu ya Yanga, na wanaambiwa Yanga pia inafanyia kazi swala lao la usajili kwenye system za FIFA na TFF. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo inaihusu klabu ya Yanga. Lakini taarifa nyingine unaambiwa za chini ya kapeti bana ni kwamba Yanga wamemsajili winga wa kulia kutoka Kongo Jonathan Ikangalombo. Bana, unaambiwa jamaa amesaini mkataba wa miaka 2 kuchezea Yanga, lakini ni mmoja kati ya hasara ambayo inatajwa kwa mchezaji huyu ni kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo huenda pia Yanga wakapitia changamoto kwa Jonathan Ikangalombo, lakini ni moja kati ya wachezaji wazuri, ni moja kati ya mawinga hatari ambao wanahusishwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Tulishuhudia kuna muda alikuja nchini Tanzania wakati amekuja na familia yake, taarifa zikaenea kwamba Jonathan Ikangalombo amekuja kukamilisha usajili ndani ya klabu ya Yanga. Baadaye tukashuhudia timu yake ya Lupopo wakatoa taarifa kwamba wanamhitaji arudi haraka baada ya kusikia tetesi ambazo zinamhusisha kutua ndani ya klabu ya Yanga. Kwa ni moja pia kati ya taarifa ambayo inahusu klabu ya Yanga juu ya Jonathan Ikangalombo. Lakini taarifa nyingine unaambiwa mchezaji wa zamani wa Simba na Al Ahly anayekipiga kwa sasa nyumbani kwao Msumbiji ndani ya klabu ya UD Songo bana, unaambiwa amekuwa kwenye kiwango bora sana. Luis Miquissone bwana, takwimu zake kwenye michezo 10 amefunga magoli 13 na assist 12. Bwana, unaambiwa Konde Boy kule ameliwasha gari. Sasa mara baada ya kiwango kizuri ambacho amekuwa nacho huko kwao bana, kuna taarifa za chini chini zimeanza kuzungumzwa kwamba kuna vilabu ambavyo vimeanza kumnyemelea kumrudisha nchini. Kwa hiyo Luis Miquissone ni moja kati ya wachezaji pia ambao wameendelea kuzungumza, lakini moja kati ya klabu ambayo imezungumzwa ni Yanga kwamba wanafanya za chini chini ili kuweza kumrejesha Luis Miquissone kwa mara nyingine arudi Bongo, lakini kwa wakati huu akipiga ndani ya klabu ya Yanga. Na hii si mara ya kwanza pengine kuona mchezaji anaondoka akiwa na kiwango kibovu, lakini anapoelekea huko akiwa na kiwango kizuri, na huwa baadhi ya vilabu kutoka Tanzania vinafanya usajili wa mchezaji huyo na kuweza kumrejesha tena nchini. Mfano mzuri ni kwa Agustino Okla ambaye alikuwa na kiwango kizuri sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mara baada ya mambo kutoenda sawa, baada ya kushuka kiwango Agustino Okla alirejea kwao kule Ghana ndani ya klabu ya Bechem United, lakini baadaye Yanga wakamfuata kule mara baada ya gari kuwaka, wakamrejesha tena nchini, akakipiga ndani ya klabu ya Yanga, mambo yakaenda ndivyo sivyo, akarejea tena kwao. Kwa hiyo ni moja kati ya mazingira ambayo unaweza ukayaona kwamba hata kwa Luis Miquissone mara baada ya kutokufanya vizuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na baadaye kuondoka na sasa anaonekana kufanya vizuri, huenda pia akarejea Tanzania na kuweza kukichafua ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo tusubiri pia na kuona taarifa hii ama tetesi hizi ambazo zinamhusu Luis Miquissone ambaye anahusishwa huenda akarejea Tanzania, lakini Yanga wakiwa wanatajwa kwamba ni moja kati ya vilabu ambavyo vinanyemelea. Unaambiwa za chini ya kapeti ambazo zipo, Yanga wapo kwenye mpango wa kumsajili mchezaji wa zamani wa Simba Luis Miquissone ambaye anakipiga ndani ya klabu ya UD Songo mpaka sasa akiwa amecheza hizo mechi 10 akifunga magoli 13 na asisti 12, kahusika kwenye magoli 25 kwenye mechi 10. Yani naambiwa hapa Yanga watakuwa wamepata mtu. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo pia inamhusu Luis Miquissone kurejea nchini kwa mara nyingine tena. Tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba walimtoa ndani ya klabu ya UD Songo wakati ule UD Songo wanakuja kucheza mchezo ya kimataifa, mchezo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Luis Miquissone alionekana kwa mara ya kwanza, na baada ya hapo wekundu wa Msimbazi Simba akamsajili baada ya kuwa na kiwango kizuri ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Al Ahly kutoka nchini Misri wakavutiwa na huduma ya Luis Miquissone wakamsajili akaelekea zake huko Al Ahly nchini Misri, lakini baadaye mambo yakawa ndivyo sivyo. Luis Miquissone akawa kwenye kiwango ambacho si bora, na baadaye wekundu wa Msimbazi Simba akamrejesha tena ndani ya klabu yao, lakini pia hakuwa na kiwango kizuri. Baadaye wekundu wa Msimbazi Simba wakamwachia na yeye kuamua kurudi kwenye timu yake ya zamani ambayo ilimuuza ama ilimuonyesha fursa, lakini sasa hivi tena amerudi kule, unaambiwa moto umewaka. Kwa hiyo huenda tena tukamshuhudia Luis Miquissone akirudi tena nchini kukichafua ndani ya klabu ya Yanga kutokana na tetesi ambazo zimeendelea kuwepo kwamba Luis Miquissone anahusishwa na klabu ya Yanga. Bana, ukiachana na Luis Miquissone, taarifa nyingine kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni juu ya taarifa ambazo zipo, unaambiwa kutoka ndani ya mitaa ya Kariakoo zinathibitisha kuwa klabu za Simba na Yanga zipo kwenye windo la siri la kuinasa saini ya kiungo wa Azam Gibril Sillah. Simba na Yanga zinafuatilia kwa ukaribu mchakato unaoendelea kwa mabosi wa Azam kumpa mkataba mpya Sillah. Bwana, hii taarifa pia nilikuletea matetesi hii nilikusogezea kuhusiana na Gibril Sillah kuhusishwa kutoa ndani ya vilabu hivi viwili Simba na Yanga, ambapo tumeona tetesi zikimzungumza Gibril Sillah, lakini tumeona hivi karibuni pia Azam akitangaza kumpa ofa nono Gibril Sillah ili aweze kusalia ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo ipo kwenye dirisha hili la usajili. Lakini taarifa nyingine kutoka ndani ya klabu ya Yanga unaambiwa za ndani kabisa, unaambiwa Yanga wako kwenye mazungumzo na kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua, na unaambiwa Yanga mambo yamekaa sawa na kilichobaki ni kutangazwa hadharani, ataendelea kuwepo Jangwani kwa miaka 2 ijayo. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa njema ndani ya klabu ya Yanga ambayo tuliona kulikuwa kuna taarifa ama tetesi ambazo zilikuwa zikizagaa kwamba Pacome Zouzoua mara baada ya kumaliza mkataba wake huenda akasepa ndani ya klabu ya Yanga, na moja kati ya klabu ambayo ilikuwa inahusishwa kumhitaji Pacome Zouzoua ni wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo taarifa hii ya Yanga na Pacome Zouzoua kukaa mezani na kuweka mambo sawa ni moja kati ya taarifa njema sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wanamtamani kumwona Pacome Zouzoua akiendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Jonathan Sowah, moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana wakiwa na klabu yake ya Medeama kutoka nchini Ghana, lakini moja kati ya wachezaji ambao waliweza kuisumbua Yanga kwenye michuano ya kimataifa kombe, wakati ule Yanga wakiwa kwenye kundi wako na Medeama, wako na CR Belouizdad, wako na Al Ahly kutoka nchini Misri, ambapo Yanga waliweza kutinga mpaka hatua ya robo fainali bana. Unaambiwa Yanga ni moja kati ya walikuwa wakicheza kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunafahamu wakati huo Yanga walifika mpaka hatua ya robo fainali na kuweza kutolewa na Mamelodi Sundowns. Bwana Jonathan Sowah ni moja kati ya wachezaji ambao wakati wanakutana na Yanga akiwa na klabu ya Medeama ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa mwiba sana. Sasa ni moja kati ya taarifa ambazo zipo kwamba anahusishwa na klabu ya Yanga, na taarifa zinazungumzwa kwamba Jonathan Sowah muda wote huenda akawa nchini Tanzania kuja kumaliza usajili wake, na moja kati ya vilabu ambavyo vinatajwa, Yanga wanatajwa, Singida Black Stars pia wanatajwa kuwania saini ya Jonathan Sowah. Kwa hiyo Sowah pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda akatua ndani ya vilabu hivi viwili, Yanga ama Singida Black Stars. Lakini taarifa nyingine njema kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba beki wa kulia wa Yanga Yao Kouassi Attohoula amesaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Moja pia kati ya taarifa njema kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambazo zinamhusisha Yao Attohoula Kouassi ambaye ni moja kati ya mabeki ambao amekuwa na kiwango kizuri sana. Kwa hiyo taarifa iko hivyo ama tetesi ziko hivyo kuhusiana na baadhi ya taarifa za usajili ama tetesi na baadhi ya wachezaji ambao wameongeza mikataba ndani ya vilabu vyao na wengine ambao wako kwenye mazungumzo na vilabu ikiwemo Pacome Zouzoua ambaye unaambiwa muda wote mambo yanaweza kakaa sawa na Yanga anaweza katangaza mkataba wake mpya. Yao Attohoula Kouassi yeye taarifa zikizungumza kwamba tayari ameshakwisha kusaini mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa njema, lakini tetesi zikiwemo za Kelvin Nashon, Javier Osete, Jonathan Sowah, Luis Miquissone wakiendelea.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.